One.
Unasikiliza 92.1 Crown FM. Matangazo haya ni mubashara na unasikiliza kwa mara ya kwanza kabisa. Mimi ni Mutri Ramadhan Soraga, waziri wa utalii na mambo ya kale Zanzibar.
Asante sana. Kama ulivyosikia alivyojitambulisha, huyo ndio mgeni wetu rasmi katika uzinduzi wa matangazo, hali kadhalika uzinduzi wa studio yetu hapa Zanzibar. Huyo ni waziri wa utalii na mambo ya kale wa Zanzibar. Mheshimiwa, karibu sana na tunashukuru sana kwa uwepo wako. Sauti yako ndio imesikika kwa mara ya kwanza kabisa katika 92.1 Crown FM, tukiwa tunaruka moja kwa moja kutoka makao makuu yetu hapa Mlandege. Karibu sana, naomba utupe nasaha zako mbili tatu kabla ya kutuzindulia rasmi studio yetu na matangazo yetu katika hiyo.
Asante sana ndugu yangu kaka Salim Kikeke, na kwanza nianze kabisa kuchukua fursa hii kuwapongeza sana Crown FM kwa hatua hii kubwa na nzuri ya kihistoria, lakini vile vile kuwashukuru kwa hatua hii ambayo nimesema mumethubutu kutuletea huduma hii mubashara, ikiwa leo asubuhi ya tarehe mosi Julai. Tuko visiwani Zanzibar hapa na tumefarijika sana. Niwapongeze sana, pongeze timu nzima ya Crown Media pamoja na management, lakini vile vile bila kumsahau owner na CEO kaka yangu Alikiba ambaye nimeambiwa kwamba kidogo kwa vile ana majukumu mengine nje ya ofisi angetamani kuwepo nasi hapa, lakini bado tunaamini kwamba tutamwakilisha leo vizuri. Asante sana.
Nashukuru sana. Labda ukinipa dakika moja tu tumsikie Ali Kiba amekwama Jomo Kenyatta International Airport na ilikuwa aje kuwepo nasi hapa, lakini ametuma salamu zake kwa ufupi kabisa. Itakiwa uwepo hapa bana kwa ajili ya uzinduzi, maanake Zanzibar ndio makao makuu yetu, lakini kwa bahati mbaya umekuwa delay bana. Uko wapi?
Eh, bwana, unajua sisi binadamu tunapanga yetu na Mungu naye anapanga yake. Kiukweli nilikuwa na shauku kubwa niwahi ndege tuweze kuwahi Zanzibar leo katika ofisi zetu niweze kuifungua leo kwa mara ya kwanza, unaelewa, tuanze kazi yetu yani rasmi, lakini tumestaki bwana hapa, tumestaki Nairobi.
Pole sana,
Nairobi ndege zimekuwa zimedelay sana, yaani mambo hayako sawa kabisa yani.
pole sana, pole sana,
Delay, ndege zimedelay, kuna watu wamekaa siku 3 hapa Nairobi, hatujajua tatizo ni nini.
pole sana. Kwa hiyo tunafanya mpango, aidha tukutafutie charter jet au kitu chochote, kwa sababu unahitajika kuwepo. Najua hii shughuli ya asubuhi hapo utakuwa umeikosa, lakini tuna shughuli yetu mchana Dar es Salaam, na ni matumaini yetu kwamba utakuwa umefika. Tutatafuta njia yoyote huo umefika, usikose shughuli ya Dar es Salaam
Naelewa kaka, hapa ni yaani cha msingi hapa ni private jet kufika moja kwa moja mpaka ofisini.
kabisa. Kwa hiyo mchakato unafanyika sasa hivi, kwa hiyo inawezekana.
Inawezekana.
Huyu ni president wa Crown Media akizungumza nasi muda si mrefu uliopita akiwa Jomo Kenyatta tukimtafutia usafiri wa haraka kuweza kufika Tanzania. Mheshimiwa, karibu sana tena na tunashukuru sana kwa uwepo wako.
Asante sana.